Wakati mashabiki wa Manchester United wakisubiri ujio wa kinda wa Kibrazil Antony Santos anayekipiga kunako klabu ya Ajax ya nchini Uholanzi, tetesi kubwa kwenye usajili huu ikitajwa ni ada ya usajili kupanda, lakini dili hili lingekuwa limekamilika muda tu, lakini changamoto ikiwa ni kwenye dau. Unakumbuka Simba walivyopambana kumpata Cesar Manzoki, hapo nako dili likaota mbawa kutokana na dau la kifedha. Imeonekana fedha inahitajika sana kwenye sajili hizi. Taarifa zilizopo ni kwamba Manzoki rasmi ametambulishwa katika klabu ya Dalian FC ya nchini China kwa mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya dola 400,000. Langu jina Deborah Munisi, niko na bwana Emmanuel Charles. Ebana, umeona usajili huu wa dola za Kimarekani 400,000 ni sawa na shingapi kwa fedha za Kitanzania?
Dola 400,000 za Kimarekani ukizichukua zile dola ambazo Bwana Manzoki amesajiliwa nazo kwa fedha yetu ya Kitanzania unapata milioni 930,800,000 za Kitanzania. Unaweza ukapiga hesabu hapo. Kwa hiyo ndio fedha ambayo Bwana Cesar Manzoki amesajiliwa nayo kutoka Vipers ya Uganda kwenda nchini China kwenye soka la kulipwa ndani ya klabu ya Dalian FC.
Manzoki Simba walimuhitaji kwa kiasi kikubwa sana, lakini dili liligonga mwamba. Tunaweza sema pesa ndio imeongea kwenye usajili wake.
Ndiyo, ukiangalia Viper unajua walikuwa na target kubwa sana na walikuwa wajanja kwa sababu walishaona Manzoki thamani yake imekuwa ni kubwa. Thamani ya Manzoki imekuja kwa kile ambacho amekifanya hususan zaidi msimu uliopita. Msimu uliopita akiwa ndiye top scorer kwa ligi ya Uganda, akiwa ndiye mchezaji bora kwenye ligi ya Uganda. Alifanya makubwa sana. Kwa hiyo thamani yake ilikuwa ni kubwa na vilabu vingi vilikuwa vikimfuatilia, vilabu vya Tanzania, Simba Sports Club ndio ambao walianza mapema kabisa. Target yao kubwa ilikuwa ni kuweza kumpata Manzoki, lakini dili lilikwama, na hapa kile ambacho kimeonekana kubwa zaidi ni fedha. Kiasi cha fedha ambacho Viper alikuwa akihitaji, Simba walishindwa kabisa kufikia na inavyoonekana, na haikuwa rahisi kuweza kufikia. Ndio ambavyo tumeona sasa hivi ametambulishwa kwenye soka la kule nchini China. Dalian FC wao wameingia mfukoni tu na kuzichomoa zile fedha kupatia Viper. Tulielezwa mengi sana kwamba Manzoki anashindwa kuja Simba kwa sababu ya mkataba wake, kwa sababu walikuwa wanasema mkataba wake unaisha Oktoba, lakini Viper wao wenyewe ambao wanamiliki mchezaji walikuwa wakisema kwamba Manzoki ana mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu ya Viper. Kwa hiyo kuvunja mkataba ama kununua mkataba wa miaka 2 manake gharama zake ni kubwa sana. Hicho ndio ambacho kilipelekea Simba kuweza kufeli na kushindwa kwenye lili hili na likashindwa kukamilika. Lakini kwa nilichokiona, Viper walikuwa na target zao, na Viper kwa usajili wa Manzoki waliona kabisa hili ni dili na walikaa kibiashara zaidi, na ambacho kimefanyika hapa ni biashara. Pesa ndio ambayo imeongea zaidi kuliko maelezo mengine. Anakwenda sehemu ambayo ni ya kifedha. Hapo hatujatajiwa mshahara wake atakuwa analipwa shilingi ngapi, lakini hiyo ni fedha ambayo imefanyika kwenye uhamisho wake tu.
Kwenda kucheza soka la nchini China ili hali umri wake bado unaruhusu kucheza soka la ushindani. Hili unalizungumziaje?
Cesar Manzoki ambaye ulikuwa unatarajia labda ataenda kwenye baadhi ya vilabu ambavyo labda vinatazamwa sana kwenye soka la ushindani. Unajua nakuzungumzia Manzoki ambaye ni raia wa Kikongo ambaye ulitegemea labda ataenda kwenye ligi labda Ufaransa huku au ataenda kwenye ligi nyingine au hata hapa Tanzania, kwa sababu imeonekana ni sehemu ambayo ni ya ushindani zaidi. Unajua mchezaji kutoka ligi ya Uganda na kwenda China, na kwa umri wake Cesar Manzoki, maana yake China si sehemu ambayo iko sana kwenye soka la ushindani, yani ile soka haswa la kiushindani sio sehemu ambayo ipo sana. Kwa hiyo yeye anaondoka sehemu ambayo ni yenye soka la ushindani, lakini pia anakwenda sehemu ambayo naweza kusema kwamba ni ya kifedha zaidi. Kilicho ambacho kimeangaliwa kwamba Vipers wameangalia fedha, lakini pia wameangalia mchezaji nini ambacho anatakiwa kufanya kwenye career yake hii. Sawa, anacheza mpira, anahitaji soka la ushindani, lakini mwisho wa siku anacheza mpira kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutafuta ugali. Kwa hiyo unapotafuta ugali maana yake na ndio ambacho kimefanyika. China kimsingi sio eneo ambalo linatosha kwa ushindani na si la kiushindani kwa kiasi kubwa, lakini anakwenda kufaidika kutokana na fedha ambayo atakuwa analipwa. Tumeona China ni sehemu ambayo wachezaji wengi ambao wameshacheza Ulaya, wamecheza vilabu vikubwa vyenye ushindani, ligi za ushindani, kwa mfano kama ligi za Uingereza, ligi za Ufaransa, ligi za Belgium, Ubelgiji, ligi za Spain, wamekuwa wakisajiliwa kwa fedha nyingi sana kwenda kule China. Maana yake nini? China wao wanachotaka ni thamani ya kupata wachezaji ambao wenye thamani kwenye ligi zingine. Wameshafanya makubwa, lakini wanakwenda kuongeza thamani kwenye ligi yao, yaani majina yao tu yanakwenda kuongeza thamani kwenye ligi yao, na ndio ambacho mara nyingi tumezoea wakifanya. Lakini sasa kumsajili Manzoki ambaye umri wake bado, maana yake ni kwamba mabadiliko yameanza kuonekana, wanaanza kutoka kule ambako tulikuwa tukiwazungumza kwenye thamani ya soka na kwenda kwenye ushindani. Maana yake umeanza kusajili wachezaji ambao wanaweza wakawa chachu ya ushindani kwenye vilabu na wanaweza wakawa chachu ya ushindani kwenye ligi yao, na hivyo kuipa taswira nyingine tofauti ligi ya China, lakini pia soka la China kwa ujumla.
Lakini tunaona kwamba kulikuwepo na tetesi kwamba huenda angeenda Yanga, wengine wakaja wakasema anakuja Simba, Simba wakawa wanasubiri dirisha dogo la usajili. Huni kama taarifa hii inawasononesha mashabiki wa klabu ya Simba.
Kwa mashabiki, unajua mashabiki wao huwa wanahitaji vitu vizuri tu siku zote, huwa si sehemu ya mipango, si sehemu ya mikakati. Wao wakishasema fulani anatakiwa au wakishasikia basi wanachotaka ni fulani. Wakishaonekana wana uhitaji wa mchezaji fulani, basi wao ndio wanachokitaka. Wao hawajui kwamba kuna michakato, kuna thamani ya kiasi cha fedha inatakiwa, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika ili kuweza kupata mchezaji ambaye ana thamani ya mchezaji kama Manzoki. Isipokuwa kwa Simba ambayo imesha prove kwa miaka kadhaa iliyopita kwa upande wa Afrika, manake Manzoki alikuwa anakwenda sehemu sahihi kusajiliwa Simba, lakini ukiangalia ingewasononesha zaidi kama angekuwa amesajiliwa na timu nyingine hapa hapa Afrika. Yaani kwamba kumbe huyu mchezaji bado anatakiwa kutumika kwenye ligi ya mabingwa, labda na kombe la shirikisho barani Afrika, ambako ndiko sehemu ambazo Simba ndo wanaziwinda zaidi, wanacheza zaidi, kwa maana ndo sehemu ambazo Simba wanashindana nazo. Kwa hiyo ukiangalia sehemu ambayo anakwenda, yani tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi kwa mashabiki wa Simba itawasononesha kumkosa, lakini haitawasononesha kuonekana kwamba mashabiki Simba wamefeli. Wao wenyewe wataona kwamba sehemu ambayo ameenda ni tofauti zaidi, anakwenda China, fedha ambayo imewekwa, bila shaka atakuwa amepata picha kwamba kumbe Manzoki dili liligonga kwa sababu ya kiasi cha fedha na thamani ambayo imeonekana kuwa ni kubwa zaidi, tofauti na ambavyo Simba wangeweza kuitoa hiyo fedha na kuweza kumsajili. Kwa hiyo tetesi kuibuka hivi karibuni ziliibuka Yanga, kocha akasema hatumuhitaji. Kwa upande wa Yanga likawa kama limeanza kufa hivi, lakini baadhi wakaanza kusema kwamba Yanga anataka kuwashtua tu Simba, Simba ambayo nako kukazuka taarifa fupi fupi kwamba wanasubiri dirisha dogo na wamekwisha kumalizana naye. Inaweza ikawasonesha wale mashabiki ambao walishaanza kutamba na taarifa ambazo si rasmi, kwa sababu klabu haikusema hivyo, lakini wao mashabiki na kwa kusikia tetesi tetesi, basi wakaanza kutamba na kuweza kusema kwamba Manzoki anakuja, lakini mkataba mrefu wenye thamani kubwa ndani ya klabu ya Dalian FC ya China. Maana yake ni kwamba Kushney, taarifa zinazimwa, Manzoki, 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 wimbo Manzoki. Labda Simba sasa waende wakavunje mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya milioni 930 pamoja na 800,000 ndani ya klabu ya Dalian FC ili aweze kuja Tanzania. Hatuwezi kujua lolote linaweza katokea.
Dau kupanda kwa wachezaji, huoni kama linashusha thamani ya ushindani katika soka?
Hapana, thamani ya soka siku hizi ukiangalia hata kwa wenzetu Ulaya, mifano halisi tumeona kwa mchezaji Antony Santos wa Kibrazil ambaye Manchester United wanamtaka, na si hivyo tu, wachezaji wengi unakumbuka sajili nyingi, sajili wa Lionel Messi kwenda PSG, fedha itumika, Neymar kutoka Barcelona kwenda PSG, fedha itumika, lakini Paul Pogba ambaye alitoka kule Juventus na kwenda Manchester United, fedha zilitumika nyingi sana. Huko ndo ambako tunakwenda. Tanzania mara nyingi ama Afrika, huko tulikuwa hatujaanza kufika, lakini tumeona vilabu kama Al Ahly ambavyo vimekuwa vikishindana, tunaona thamani ambavyo imekuwa ikiongezeka, na thamani ya soka siku zote ni pamoja na usajili ambao unakuwa na gharama kubwa kwa maana ya kiasi cha fedha, kwa sababu tunatoka kule kwenye soka la uwanjani tu na tunakwenda kwenye thamani ya soka. Kwa hiyo thamani Ya soka inaongezeka pale ambapo thamani ya wachezaji inaongezeka na thamani ya sajili inakuwa inaonekana kwa upande wa wachezaji. Kwa hiyo soka linakwenda sehemu ambako kule tutakiwa kwenda. Mara nyingi Afrika ilikuwa hivi, tulishazoea Ulaya ndo tunaona wenzetu wapo huko kwenye thamani. Yani kinachoangaliwa zaidi ni thamani ya mchezaji pamoja na kiasi cha fedha ambacho anatakiwa kuondoka sehemu na kwenda sehemu nyingine. Kwa hapa Afrika mara nyingi haikuwa hivi, lakini huko ndo ambako tumeanza kwenda. Manzoki kutoka Viper na kwenda Europe kwa kiasi cha fedha ambacho kimetajwa, maana yake ni kwamba kiasi cha fedha ambacho kimetajwa naona kabisa ni cha tofauti ambacho kinaipa thamani pia Vipers, kinaipa thamani ligi ya Uganda na kinalipa thamani soka la Afrika kuingia kwenye ushindani, kwa sababu tunatakiwa kwenda kwenye thamani zaidi.